Mambo vipi? Mimi ni Diamond plutnumz, Lama Simba Dangote. Kwanza kabisa, unajua mimi sipendaji kuvipa kipaumbele vitu vya kipuuzi. Yaani sipendaji yani kujibu upuuzi. Na ndio maana mara nyingi kukiwa kunatokea vitu vingi vya kipuuzi, mimi usikii nikiongea, nakaa kimya tu, naacha. So mwenye akili ataelewa ukweli, asiyekuwa na akili ataelewa ujinga. Lakini nafanya video hii kwa sababu tu ya mashabiki zangu ambao walikuja tarehe 7 Disemba Polo Club ya Nairobi kwenye show yangu, na kwa bahati mbaya hawakuniona nimeperform, na mpaka sasa hivi hawajui ukweli kwa nini mimi sikufanya show, kwa nini niliondoka. So kila mtu anatake advantage ya hiyo kitu, anakuja na story yake kila mtu. Huyu sijui sijalipwa, huyu sijui nimesusa, huyu sijui nini, vitu vingi. So I do this video maalum kwa mashabiki zangu waliokuja katika show kujua kwa nini sikufanya show. Kwanza kabisa mimi naheshimu sana kazi yangu sana, nawekeza sana kwenye kazi yangu, nafanya kazi kwa bidii na to me mziki siufanyi tu kwa sababu yangu, nafanya kwa heshima ya Afrika Mashariki nzima. Nilipotoka watu wajue kama huku kuna watu ambao wanafanya kazi sana, kuna watu wana uwezo. Na namshukuru Mwenyezi Mungu tumekuwa tukiwakilisha vizuri sehemu tofauti tofauti. So nilitakiwa kufanya show tarehe 7 Disemba Nairobi kwenye Furaha Fest, na kama makubaliano yalivyosema tarehe 6 nilifika Nairobi nikiwa super excited na timu yangu nzima, kuja wenyewe tuna shauku ya kuperform Kenya. Napenda kuperform Kenya kwa sababu Kenya wananipenda sana, na kila nikija kufanya show wananisupport sana, wanajaa, tunaimba, tunacheza, tunafurahi kwa pamoja. Hata show yangu ya mwisho October 1st ilikuwa yani proper sana, it was a history. So nikaja super excited kwenye show, timu yangu nimejiandaa kila kitu. Siku moja before siku ya show, kesho yake nikafika kwenye venue uwanjani kama maelekezo yanavyotakikana. Mapema nimefika pale kufanya show as a headliner. Nimefika pale kwenye venue, toka nafika kwenye venue, nakumbuka nafika pale alikuwa anafanya show Khaligraph. Unajua mimi nikifika kwenye show sipendaji kuingiaga kwenye backstage. Napendaga kukaa kwenye gari tu. Yaani mimi nakaa zangu kwenye gari, tunasikia raha kukaa kwenye gari. Toka nafika kuna vurugu chini ya stage kule zisizojulikana za sababu gani. Nimekaa kwenye gari ni vurugu, ni vurugu, ni vurugu. Mimi nimekaa zangu tu nasubiria muda wangu wa kufanya show mwenyewe, nasema ah, ukimaliza utanisikia. Vurugu, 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 hazikauki. Watu wanafanya show. Ah, na yangu akamuita organizer. Akamwambia mbona kuna vurugu nyingi? Kwani hujaandaa vitu vyako vizuri? Panga vitu vyako vizuri ukika.